Laana nyingine wanaume sijui tutaitolea wapi. Kwa nini muone mwanaume wa Mungu, mtoto wa watu anateseka hapo nyumbani? Kuna somo moja nalifundisha linaitwa changamoto ya mwanamke. Kwamba ya kwanza ni kuolewa na mtu ambaye hakuwa wa ndoto zake. Kwa sababu kila mwanamke ana ndoto za mume. Kwamba mimi ninatamani nipate mume wa hivi, wa hivi, wa hivi. Anakuja kupata ni mwanaume tofauti na yule wa ndoto zake. Anapata ni mwanaume halimjali kabisa. Tunajua wako wanaume wanaishi kifarume kwenye familia. Hafanyi chochote. Mama ndio apike, mama ndio afue, mama ndio afanye kila kitu, mama ndio kwenda shamba wanaenda wote. Wakilima, wakilima, wakitoka huko, wakati wa kurudi mama bebe jembe lake la kwake na koti lake. Yeye anarusha mikono utafikiri shetani ametoroka kuzimu. Paka unajiuliza, hivi watu wanaposema kuna mashetani wanafananaje? Kumbe ndio huyu. Sasa wewe mwanaume unakosaje huruma? Hata huruma tu ya kawaida tu, huruma ya kawaida. Mama alikuwa analima shamba na katoto mgongoni. Kanavuta nywele, kanavuta masikio. We! We! Anajaribu akakaweke pale kwenye mti. Huyo nawe we, mtoto, mtoto. Yuko shamba analinyonyesha, linamunyonya, linapunguza nguvu tena. Anarudi analima hapo, analima mpaka mnafika mwisho mnarudi amebeba mtoto na majembe. Hivi wewe mwanaume, hivi ukitafuta sura ya mapepo kwani unahangaika wakati wengine wanazu wako hapa? Hai. Yaani kuna wanaume wengine kuishi nao ni msalaba. Mama na mtoto mgongoni asonge ugali. Vitoto vinavuta nywele. Subiri ni msonge ugali baba yako. Yeye amekaa hapo kwenye kivuli anasema ugali haraka. Yaani huwezi hata kwamba mama leta mtoto nikae naye, songa ugali, leta mtoto kachote maji. Mama nenda na maji mtoni. Yeye amekaa tu hapo, halafu anasema nina watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, dume bora, kazi kuzalisha tu. Lakini kulea na mambo yote anaachiwa mama. Saa nyingine hata kitoto kinalia usiku, katoto kana homa, mama ndo anaamka nako, anaenda nako sebuleni, anarudi nako. Ni mwanaume linavuta vitato tu, form 1, form 2, form 3, form 4. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Zimo. Zimo kweli. Wewe una akili ya kuvalia suruali tu. Unashindaje kulea watoto wako mwenyewe? Mama hata akisema nimetingwa, hebu mshikie mtoto. Nani? Nani? Ah, we. Mwisho kama mama kana Kenya kana hey, we ni mwanao. Anamwangushia sasa hizi dharau hizi dharau. Eti dharau kumkabidhi mtoto wake. Alafu anakashika katoto kama vile kashika paka. Na watoto wana sensa, wana kitu kina sensi kwamba aliyenishika na ninyanyasa huyu. Kakisha gundua kananyanyapaliwa, kanashusha maji hapo hapo. Ndio unakuta hey, amekojoa. Sasa kwa hiyo mimi ndo nakunywa mkojo wake. Katengeneze vizuri. Kwa nini umefika mahali katoto kamehisi aliyenibeba hajanibeba kwa upendo. Mtoto wako unamnyanyapaa. Hey! Wengine ndio wanasingizia ukatili wake, anasingizia Kiha. Unajua mila za Kiha, mwanaume kubeba mtoto, mila za Kiha, mwanaume mila za Kiha. We ibilisi wewe. Waha ndio waliokuolea mke wakati ni wewe. Kwa nini kwenye familia? Unajua kuna wakati unapaswa kuishi wewe kama wewe. Usiangalie dunia inasemaje. Ishi wewe kama wewe. Ndio.
Kwani ukimsaidia mke wako maji yameisha, wote mmetoka shamba, mama beba ndoo hiyo, mimi nabeba mbili, mimi mwanaume, mkachota maji mkarudi, watu wanasema hey, amemkamata masikio. Mwambie sio masikio tu, akamate na pua. Huyu ni mke wangu, nitamsaidia, sitaki akongoroke. Ndio maana kuna wanaume mnaishi na wanawake mpaka watu wanahisi ulioa bibi, ulioa kikongwe, kumbe umemzidi miaka 10, umemkongoroa kwa kazi. Amen. Haleluya. Wanaume mko hapa. Najua wengine wanasema hey, hayo unasema mimi siwezi. Na mimi najua sio kila mwanaume atapona hapa. Kuna wengine vichwa mbofu mbofu. Hatufundishe kiasi gani, ugaidi unaendelea. Lakini hapa nasema na wanaume wenye akili ambao walijisahau kidogo tu, ndo na kazanati naunganisha waya, fuse ikae sawa, network iwe inasoma. Huyu unamwangalia mke wako kama mwanadamu anahitaji heshima, anahitaji msaada. Amen. Hey. Niko nawaambia watu tuwaheshimu wamama, wametupa heshima. Wewe fikiria, wewe unaitwa baba watoto kwa sababu kuna mtu aliyebeba. Alibeba mimba miezi 9. Akawa anatembea barabarani kama gari limepata pancha la kubeba mizigo. Ili litoto lako kule tumboni likae sawa. Akalibeba, akabadilisha namna ya kulala, namna ya kutembea. Tena mitoto mingine inakimbilia kwenye mguu na kuta mguu unauma, mingine inakimbilia kwenye vyakula vingine unakataa. Ukila nyama nini nini, ingawa sijaona mimi nayo kataa nyama ya kuku, ni wachache. Inakataa. Mimba zinazokataa nyama ya kuchoma chache sana. Haleluya. Sasa mama amesia na vyakula vingine, anaishi na nini? Anakula udongo, anakula malimau ili kitoto chako kikae sawa. Yote 9, anaenda leba. Anatoa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Ili kitoto chako kitoke salama. Manesi wanakibona mzaba na makofi, sukuma. Me. Ili kitoto kitoke sawa. Kato wewe umekaa kwenye benchi unasubiria kama vile unasubiri mchomoko. Unamuuliza tu mganga, oya vipi? Bado. Unauliza bado, unafikiri ameingia toilet kujisaidia. Shida. Mtoto anakuja anazaliwa. Anazaliwa huyo mtoto, wewe ndio unauliza, hey, mtoto gani? Mtoto gani? Mwanaume, hui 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 hui. Ulibeba mimba wewe unashangilia tu, huyu nimepata dume. Hey, hey. Mtoto gani? Mwanamke. Hey, nimepata jike. Hey, la ng'ombe nini? Mama ameteseka na mimba, ameteseka kuzaa, anateseka kunyonyesha, anateseka kubeba, anateseka kulaza, anateseka kuuguza. Jamani, wanawake walitukosea nini? Ving'ombe hivi tulivyopeleka ndio viwatese. Kama unaona ng'ombe za thamani, kwani usingeishi nazo geto? Uliona ng'ombe hazifai, ndio maana ukatafuta mtu. Hey, wanaume, wanaume muko hapa, mnanisikia? Kwa hiyo wamama wanatupa heshima. Ameteseka yeye, angalia majina yote ya kwako. Katoto Sara jina lako, Adamsoni jina lako, Samueli jina lako. Yaani mama aliyebeba mimba hachukui hata mtoto hata mmoja. Uliwahi kuona katoto kanaitwa kwa jina la mama yake?